Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu. Nataka tujadili maigizo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kinachosikitisha sana ni kwamba maigizo haya yanagusa ulimwengu wa roho. Lakini nitawaambia jambo moja, kwa nini wengi wamekuwa wakisema, nimekuwa nikisikia muda mrefu toka yalivyotokea mpaka hii leo. Wachungaji wanashiriki kumdhihaki Roho Mtakatifu, kumdhihaki Mungu, ili hali wanajua kuna ukweli. Iko hivi. Yesu amefanya kazi hapa duniani kwa miaka 3. Ukiacha nje yale maisha yake aliyoishi toka kuzaliwa mpaka alivyokuja kubatizwa, wakati wote huu aliokuwa akifanya, watu walikuwa wanakwenda kupeleka maombi yao hekaluni. Lakini sasa hekaluni kulikuwa kuna patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Hapa patakatifu walikuwa ni waumini wanakwenda kupeleka maombi yao. Alafu kuhani ambaye sasa hivi sijui kama niko sawa, mtanikosoa kwenye comment, kuhani ambao ni kama wachungaji wa sasa hivi walivyo, yeye alikuwa anabeba yale maombi na kuyapeleka kule patakatifu pa patakatifu, ambako yalikuwa ni kama anawasaidia hawa waumini kuyafikisha maombi kwa Mungu. Baada ya Yesu kupitia mateso na kufariki, pazia la hekalu lilipasuka. Unajua tafsiri ya pazia la hekalu kupasuka ni nini? Ni kwamba neema imetangazwa kwa watu wote, kwamba hakuna haja tena ya kuchukua maombi yako. Sasa hapa mnielewe kwa uzuri, sijawazuia kuabudu, kwenda makanisani kuwategemea wachungaji, lakini nitatamani unielewe kuhusiana na hizi sanaa zinazoendelea. Kwa pazia la hekalu lilivyopasuka, tafsiri yake kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba kila mmoja sasa yuko na uhuru wa kufanya maombi mbele za Mungu wake moja kwa moja, pasi na maombi yake kupitishwa kwa mtu. Maana yake kule patakatifu pa patakatifu ambako mlikuwa hampaoni, sasa mnaweza kupaona moja kwa moja ninyi, si kwa kuhani kuchukua maombi yenu kupeleka kule. Sasa wachungaji wa kileo wamekuwa wakijitengenezea mazingira ya kuaminika, kuogopwa, kuheshimiwa, kwamba wao ni watakatifu sana. Wanasahau Yesu aliwahi kusema hakuna aliye mwema chini ya jua ila Baba wa mbinguni. Hii imewafanya watu wote kwamba wakiona kitu anachokifanya mchungaji wanahisi ni cha maana sana. Sasa kuna wachungaji wasiokuwa wa maana, lakini mkumbuke kwamba watumishi wa Mungu ambao walikubali kuchomwa kwenye moto kama za kina Meshach na Abednego, akina Danieli kwenye matundu ya simba na wengine kama hao, hawapo tena sasa hivi. Hawa waliopo sasa hivi, hofu ya ncha ya sindano inaweza ikamfanya afanye lolote. Hofu ya kupoteza utajiri aliyoutafuta kwa mahubiri na jasho unaweza kumfanya yani asiwe na utu ule wa kimungu. Hofu ya kwamba hawa serikali labda ndio wamenijengea kanisa, ndio wananipa ulinzi, nikila nao napata faida, ile inaweza ikamfanya asifanye yale ya rohoni. Hatuna wale wachungaji ambao wapo tayari kuiaga dunia kwa sababu ya haki, kwa sababu ya ukweli. Wote wana hofu na utajiri wao, wana hofu na kupoteza mali zao, wana hofu za namna hiyo. Sasa kuna mtu anaweza akasema mchungaji fulani yule kalipwa. Ukiangalia makamu wa rais anawaelekeza wachungaji mpaka namna ya kuomba kwa msisitizo. Kwa serikali ya namna hii ambayo haina hofu ya Mungu, ambayo inaweza ikasimama ikasema nguvu tuliyotumia ilikuwa ni sahihi, hawashindwi kumuita, kwa sababu yule mzee, mnakumbuka siku ya kuapishwa kuna vitu aliviongea, na ukienda kupita kwenye comment za kwenye nani posti za mtoto wa huyu mzee mchungaji alifanya maombi, inayosemekana Roho wa Bwana alimuonesha kumwombea rais. Mtoto wake aitwa Benjamini. Ukiangalia aina ya posti za Benjamini unagundua kabisa, na ukachukua maneno ya yule mzee Ukayaunganisha kwenye yale ya kipindi kile Samia anaapishwa, utagundua kabisa ile familia ukiunganisha na maneno ya Benjamini kwamba ni watu ambao ni wapenda haki. Lakini je, kwa utajiri wa Benjamini na utajiri wa baba yake, ni kweli mzee yule anaweza kununulika? Utaniambia kwenye comment. Ni kweli kuna bahasha ya kumbadilisha? Je, ametumia hekima kuomba yale maombi au anayaomba kwa mahaba mazito aliyokuwa nayo na Samia? Kuna vitu vya kutafakari. Watu wanabanwa mali zao. Hakuna wachungaji. Yaani mimi nikisema hakuna wachungaji, unaweza usinielewe. Ukitaka kumpima mchungaji ni yule ambaye yupo radhi kufa kwa ajili ya ukweli. Ndiyo kipimo peke yake. Na huyu mchungaji sio tiketi ya kwenda wewe mbinguni. Yesu alisema mimi ndimi njia na uzima na hakuna atakayefika kwa Mungu bila kupitia kwangu. Umeelewa? Pazia la hekalu limeshapasuka, unaweza ukapiga magoti popote na Mungu akasikia maombi yako moja kwa moja bila kupitia kwa fulani ya kuwekea mkono. Ni kanuni tu za kimungu kuzijua na kujitambua. Tunakwenda tu kanisani kwamba wakusanyikapo wawili watatu yu pamoja nanyi, na tunafanyika kuwa watumwa wa fikra. Hizi dini kuna wakati inakutengenezea mazingira ya usalama kwenye taifa, hofu ya Mungu, kwa sababu zisinge kuwepo, mimi nazishukuru kwa hilo. Zisinge kuwepo, yawezekana dunia ingekuwa mbaya, kwa sababu watu wasingepata hiyo hofu ya Mungu. Lakini wachungaji nyie mna hofu ya nani? Kuna watu kama kina Gwajima wameonyesha usubutu, walikaa upande wa waovu, lakini wakashindwa kukaa kwenye uovu kwa sababu uovu na wao havipatani. Uovu na wao havipatani, wakashindwa. Kwa hiyo unaweza ukaona watu kama hao na wengine wa aina hiyo. Mtu anaweza akaja kuambia, oh, mzee pale alikuwa ananena kwa lugha. Msimdhihaki Roho Mtakatifu. Hey, brother, nguvu ya Roho Mtakatifu ikikukamata kabisa, ile ya Roho Mtakatifu ya kimungu, huwezi ukakumbuka hata kuishika maiki. Huwezi ukakumbuka uko wapi, kwa sababu umeondolewa kwenye ulimwengu wa nyama, umepelekwa kwenye ulimwengu wa roho. Leo ukienda makanisani unakuta eti mtu ananena kwa lugha. Kwanza sijui mmetoa wapi hizo libo sandala basaya la bobo bobo bobo. Mtu anashika simu anazunguka eti yuko kanisani, simu yake akaishika, yuko amefumbua mimacho hivi, yuko libo sandala bosaya libo bobo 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 bobo. Hivi nyie Mungu mnamchukulia kwa udogo kiasi gani? Nguvu za kimungu, yani nguvu hata za malaika yule mdogo wa mwisho za kimungu mnazichukulia kwa aina gani? Sasa tumekuwa tukiona maigizo mengi yanaendelea nchini, yanaendelea nchini. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Huku kote ni kutapatapa. Ni dalili za walioshindwa. Option mlizonazo fanyeni tu kumwachia Lissu afanye mambo yake. Unajua kuna moja ya nchi hapa sitaitaja, rais wao aliwahi kusema kitu kimoja, akasema kwamba hii gongo inaowauaua, kwa nini inaendelea kuua watu? Hebu iruhusu iuzwe baa. Gongo ilivyoanza kuuzwa baa kwenye nchi ile ikakosa thamani, watu wakaacha kuitengeneza kwa kujificha, watu wakaiacha, hawakuitamani tena. Magufuli wakati wa COVID alisema corona tusipoipuuza itatutesa sana, na ilivyopuuzwa mambo yakawa mazuri, corona tukaachana na nchi ikaendelea kufanya shughuli zake. Na maanisha nini kwa mifano hii miwili? Kwamba mkiamua kumwachia Lissu yanaweza yakaongelewa na yakaisha, au siasa zikaendelea zenye ushindani, sio hizi siasa za maigizo. Sasa kwa mfano, kuna maboya waliopewa magari yenye hadhi ya rais kufanya kampeni, alafu baadaye mnanyang'anywa hayo magari na mlishangilia sana. Ndo nini? Tupunguze ujinga, tujitambue wa Tanzania. Mungu awabariki na tuendelee kusubscribe Nkobe TV kwa ajili ya vitu vingine vingi tunavyoendelea kuvijadili kwenye chaneli yetu. Mungu awabariki sana.